Jeshi la polisi nchini limetoa tahadhari kwa wananchi juu ya mvua zinazoendelea kunyesha, huku limesema linao wajibu wa kulinda maisha ya watu na mali zao, ambapo limetoa tahadhari kwa wananchi wote kuhusiana na mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali hapa nchini. Akitoa taarifa hiyo, msemaji wa jeshi la polisi nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi David Msime, amesema jeshi hilo tayari limepokea taarifa mbalimbali za watu wazima na watoto kufa maji wakati wakijaribu kuvuka mito na barabara zilizojaa maji na wengine wakiogelea kwenye mashimo pamoja na mabwawa yaliyojaa maji ya mvua na kusababisha vifo baadhi yao. Amewataka wananchi kuchukua tahadhari kubwa wanapotaka kuvuka mito, madaraja na makorongo ambayo yamejazwa na mvua zinazoendelea kunyesha, ambapo ameongeza kuwa mvua zinazoendelea kunyesha hazina urafiki na yeyote anayetaka kushindana nazo. Aidha, amewaomba wazazi na walezi kuongeza uangalizi mkubwa kwa watoto wao kipindi hichi cha mvua ambazo zimetabiriwa kuendelea kunyesha maeneo mbalimbali ya nchi, ambapo amewataka wazazi kuwaonya na kutowaruhusu kwenda kucheza au kuogelea kwenye mito yanayopitisha maji ya mvua pamoja na mabwawa. Sambamba na hayo, amewasihi wananchi wote ambao wamechimba mashimo na kuyaacha wazi waweze kuyafukia ili yasihatarishe maisha ya watu. Aidha, ametoa wito kwa viongozi wa serikali za mitaa kuendelea kushirikiana na polisi kata kutoa elimu na tahadhari kwa wananchi ili kuepusha madhara ya mvua zinazoendelea kunyesha.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.